Makongeni oye! Vijana oye! Baba, watu wengi wao wanadanganya ati wanataka kusikia sauti ya vijana, lakini hawako tayari kwa mambo ambayo vijana wanataka kusema. Mimi vijana wamenituma juzi niseme mbele ya Kenya nzima kwamba maisha imekuwa ngumu baba, wanataka ukiingia uangalie bei ya maisha, imetukalia sana sisi vijana. Baba, tulikutuma kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akatuondolea kafyu, lakini bado polisi wanang'ang'ana na sisi na vijana hapa bado wanatusumbua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baba, chini ya siku 100 tunataka utuangalilie bei ya vitu ambayo inatuumiza sisi. Kitu ya kwanza, bei ya chakula, bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini. Na ya mwisho vijana, ya mwisho ni gani? Niseme nisiseme? Nimwambie nisimwambie? Niwaambie nisiwaambie? Wewe kama unaona vitu ambayo ni muhimu kwa vijana haikufai wewe, shauri yako. Lakini uzuri, baba ni mtu mwenye kutusikiza. Baba, vile umeahidi kila familia ambaye haina mtu mwenye kazi watakuwa wanapata 6,000 shillings kila mwezi. Hawa vijana wamenituma nikuambie waachie deposit ya 3,000 kwanza leo. Mumesema hamjasema? Mumesema hamjasema? Deposit ingie isiingie? Ingie isiingie? Sawa, baba mwenyewe anasikia na ni mtu mwenye kusikiza na kufanya jinsi ambavyo mnataka. Asante sana watu wa Makongeni, Mungu awabariki. Tuko hapa na mbunge wa Saboti Mheshimiwa Caleb Amisi, wacha wasalimie.
Haya, vijana power! Vijana power! Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga? Mimi naitwa Caleb Amisi. Mimi ni mbunge wa Saboti. Nimekuja kuambia Saboti, Trans Nzoia, Western yote iko behind baba Raila Amolo Odinga. Hapa Makongeni munasema rais wa tano ni nani? Na munajua baba akiingia State House 6,000 pap, sema pap. 6,000, 6,000, tarehe ni